Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda tuzungumzie kwa kina tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Jambo hili limekuwa likizungumzwa sana, lakini pengine halizungumzwi kwa uhalisia wake. Pengine unapata hofu zaidi na kujikuta unaingia kwenye tatizo ili hali hauna tatizo hilo. Ukweli, tukiwachukua wanaume 10 wenye tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, ni wawili peke yake ndio wanaweza kawa halisi wanaumwa hilo tatizo, lakini 8 hawaumwi kabisa. Walio wengi wanaume wenye tatizo hili wanasumbuliwa na matatizo ya kifedha. Tatizo la kipato ndiyo shida kubwa inayosumbua wengi. Unakuta baba anadaiwa kodi ya nyumba, anadaiwa ada, anadaiwa vyakula vimepungua nyumbani, mahitaji mbalimbali anashindwa kuyatimiza pale nyumbani. Akiambiwa matatizo 6 nyumbani, anaweza kutatua matatizo mawili au moja tu, yale matano yanamshinda. Tayari mwanaume anapoteza furaha yake. Labda hayo aliambiwa leo na kesho tena anafika nyumbani anakutana na matatizo mengine tofauti na yale aliyotajiwa jana. Ya jana alishindwa tatua, haya mapya pia anashindwa kuyatatua. Ile accumulation ya mambo ambayo mwanaume anashindwa kuyatatua ndio inapelekea tayari mwanaume anapoteza furaha ya kuwa ndani ya familia. Ile furaha inavyoondoka ndio inakuwa chanzo cha migogoro ndani ya familia. Mke anaona mwanaume mbona hawajibiki, mbona hatimizi majukumu yake kama baba. Tayari mgogoro unatokea. Ikiwa kutakuwa kuna mgogoro ndani ya familia, nikiwa na maana baba na mama hawako sawa sawa, tayari hata ile appetite ya wao kushiriki tendo la ndoa inakuwa iko ndogo sana. Unakuta mwanamke anapoteza hamu, unaona mwanaume uwezo umekwisha kabisa. Utahangaika kutafuta madawa ya kuweza kujitibia tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, lakini ukweli sio kwamba wewe una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Ukweli ni kwamba una matatizo ya kifedha, kipato chako hakitoshelezi. Ili uelewe hivyo, jaribu kumtafuta mtu mmoja mwenye anayekwambia ana tatizo hilo. Kama una uwezo, msaidie kila kitu ambacho anakihitaji. Alafu mpe mkeo, mwambie kaa na mke wako sasa. Huyo huyo kesho atakwambia nilienda hata mara 5. Kwa nini? Hana stress kwenye kichwa chake, yuko huru. Lakini kama utakuwa na stress zinakisonga kichwa chako kila siku, utahisi una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, wakati kwenye uhalisia haiko hivyo kabisa. So mimi nashauri leo tujitahidi zaidi kufanya kazi, tuweze kutimiza majukumu yetu ya kila siku majumbani kwetu. Ikiwa zile changamoto pale nyumbani zitapungua au zitakwisha kabisa, furaha itaongezeka zaidi. Furaha kati ya baba na mama, furaha kati ya baba na watoto. Ile furaha ikiongezeka, hata uwezo wa kushiriki lile tendo unakuwa uko bora zaidi. Kwa hiyo tatizo sio kwamba tunaumwa, tatizo ni ishu ya kiuchumi ndio imetukalia kooni tulio wengi sana. Hebu fikiria, leo kijana amehangaika kuitafuta 100,000, labda anauza maji, ametembeza labda siku 6 au wiki 2 kuipata hiyo 100,000. Alafu ndio anampata msichana wa matumizi makubwa, tayari wanatumia tumia ile 100,000 yake inakwisha, labda wako guest muda huo. Sasa huyu kijana akikumbuka jinsi alivyopata shida kuitafuta ile 100,000, akili yake ikishajazwa hayo mawazo, hata uwezo wa kushiriki tendo la ndoa na yule msichana unakuwa haupo. Kwa nini? Sio kwamba hana uwezo, ila akili yake inaumia kusema ile 100,000 niliyotumia wiki 2 kuipata ndio imeisha tu leo siku moja tu. Kitu cha hivyo. Kwa hiyo the problem is not ugonjwa, the problem is mind. Kwa wengi tunakuwa hatuna amani ya akili kutokana na matatizo mengi yanayotukabili. Jitahidi sana kuyasolve, kuyatatua changamoto ambazo zinakukabili Utaona uwezo wako wa kushiriki tendo la ndoa umekaa vizuri kabisa, wala hautakuwa na shida yoyote. Lakini kama utakuwa na stress, bosi kakufanyia hivi, kipato kidogo, nyumbani hakueleweki, matatizo chungu nzima, kila siku utakuwa unajihisi wewe ni mgonjwa, na kila siku utakuwa unatamani kutafuta madawa. Unaona dawa hii nimekunywa haisaidii, dawa hii nimekunywa haisaidii. Sio kwamba dawa haisaidii, ni kwamba matatizo yako ulionayo hayaondolewi kwa dawa unayokunywa. That's why wengine mnaangukia kunywa dawa kama Viagra na dawa zingine zile za kusisimua misuli, ukifikiri labda ndio unajitibia tatizo, kumbe zile dawa ndio zitakwenda kuaccelerate tatizo lako kwa kubwa zaidi. Kwa hiyo nafikiri tumeelewana vizuri kuhusu hiki kitu. Tatizo sio upungufu wa nguvu za kiume kweli. Tatizo ni changamoto tunazokabiliana nazo. Tujitahidi kupambana na hizi changamoto ziondoke kwenye maisha yetu. Utaona mambo yamekaa barabara kabisa. Hope umejifunza kitu leo hapa. Lakini inawezekana ukawa kweli wewe una tatizo. Yaani yote umejitahidi ku clear mind, kufanya ni kila kitu sawa, lakini unahisi una tatizo. Unaweza kuwasiliana na mimi. Namba yangu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Pia unaweza kunitembelea ofisini kwangu. Ofisi inapatikana Mbezi kwa Msuguri. Niko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Mpaka wakati mwingine, na kutakia wakati mwema na Mungu wa mbinguni akubariki.